Wewe Mandago kuja hapa. Na Chepesa kuja hapa. Kuna kazi lazima tufanye leo. Wapi ule mtu anapiganga mapicha? Wapi ule mtu alitupiga picha ya kwanza mimi na Mandago na huyu jamaa? Wapi huyo nani? Yule ngoi? Ah ah. Kwa ya na kulene. Leo wewe anakuja picha nyapa ine taoni yo. Taoni lio. Anga miwe. Chege. Ule kwa. Kwani nyinyi amekuwa huyu? Hapana, sio huyu. Kuna ule mtu alikuwa anapiganga picha pale. Unajua huyu tulipigwa picha na yeye ya kwanza pale kwa kaunti. Kumbe ni Mungu alikuwa anaonyesha atakuja kwa gavana. Tukiwa na huyu. Lakini wewe ulifanya makosa moja, hukusaidia lakini kupatia kwa waziri. Magon.
Lakini
Nenyo. So sisi nataka ni huyu jamaa tutaenda tumtafute. Mkiona hiyo picha Bishop ni ya ukweli, sisi lazima tushukuru Mungu. Ukiona kwanza huyu alikuwa anavaa ile suti ya kupima. Uliona ile suti ile ya kupima ile. Mimi nilikuwa tafadhali kidogo nilikuwa nime break na nini nyingine. Sasa huyu alikuwa amevaa shati oversize. So tumekubaliana huyu jamaa. Hapana, siko mimi nilikuwa mbele kidogo. Unajua huyu hata akijifanya mimi nilikuwa mbele yake kidogo kwa maneno mengine. Hata kwa hii hakuwa na kitu. So tumekubaliana huyu jamaa tunamulia gari. Tunataka tutafuta yeye. Tutafutie kwa Probox nzuri, tunulie yeye. Na hiyo picha yako uweke. Hiyo ndio siku itaweka kwa sanduku yako wakati unaenda. Watu wajue penye ulianzia. Maneno haya, mkae chini. Kuna Mungu. Huyu ukiona huyu alikuja kwa gavana. Mungu wako hii dunia bwana. Yaani alikuwa mtu fake. Alikuwa anafikanga, alikuwa anakujanga na matatu usiku. Anafika town saa 8. Alafu mimi natafutie gari yangu naambia peleke yeye Kabrogo. Alikuwa tu mtu jua kale, lakini Mungu ametujalia. So msikatae kutoa pesa ya Mwenyezi Mungu. Ukipata milioni 1 toa 500 kwenda kanisani.
sasa huyu ndiye alinifunza kuendesha gari na mimi nikafunza huyu kuendesha gari, na hao wote wako na pesa mingi, mwili kubwa ndio niko nayo kuliko.
Umesikia hiyo story ya Jesaka akisema simu yangu ilichukuliwa? Ndio kweli Bishop. Nilikuwa nimeenda disco hapo, ilikuwa ni siku hiyo. So ile kudansi dance hivi, kumbe kuna mtu alini. Kumbe huyu naye ni mkora mwingine anaenda kuuziwa. Lakini vile alisikia, sikuwa nimekuwa mjumbe, lakini vile alisikia ni yangu, akasema huyu jamaa atanimaliza. Akalete mwenyewe. Akanirudishia. Ilikuwa ile simu bei kali ile Nokia ile by then ilikuwa inafunguliwa namna hii. So ni ukweli. Na mimi sasa nikarudisha mkono, yule nilifanya kwa senator, nilifunza yeye maneno. Ndio akakuwa senator. So mimi sio mbaya sana, na ndio nimewaambia hawa waongoje tu. Na mkijaribu kusema mnasimama 2032 president, hata mimi nitasimama. Hata mimi nitasimama, alafu tuende nomination, tuone nani yako na watu wengi, alafu sasa tuongee. Msikae tu, unajua mnasikia zingine ngena anajiita sijui kingpin. Sijui mara tena nataka kuwa sijui hii. Lakini this time hamwezi nitumia kama vile mnanitumia. Lazima leo tupangane na nyinyi kabisa. Otherwise, wacha sasa niite rafiki yangu governor koti moja. Koti.